صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume ametuhimiza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tufanye baadhi ya mambo ambayo yatasababisha mambo hayo sisi kwenda kuishi katika riyadun min riyadil janna. Na pengine kwa sisi tuliokuwa hapa, hii iwe ni Ramadhani yetu ya mwisho. Man yadri, hakuna mwenye kujua, huenda ikawa hii ni Ramadhani ya mwisho kwako, kwangu, kwa mwingine. Tusifunge tena Ramadhani, au labda tusimalize Ramadhani hii tukaitwa na tukaitikia. Hayo ni mambo ya lazima ambapo tunapoyazungumza mwanadamu huna haja ya kuogopa ukasema labda anatuapiza fulani. Ni mambo ambayo jione kwamba kila siku inapokaribia na kuingia siku hiyo kwamba uko karibu zaidi kwenda kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na ulifurahie hilo, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, yule mwenye kupenda kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu, basi na Mungu anapenda kwenda kuonana naye. Waman kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu, na yule ambaye anachukia kwenda kukutana na Mola wake, na Mungu pia anachukia kukutana naye. Kwa tunapokufa tunakwenda kukutana na Mola wetu, kwa nini tuogope kufa? Kwa hiyo huenda ikawa hii ni Ramadhani ya mwisho kwangu na kwako. Kwa hiyo tuyatafute yale ambayo Ramadhani yetu ya mwisho hii tutakuwa tunavuna ndani yake, tunakuwa tunachukua faida kubwa ndani yake, kwa sababu hakuna tena Ramadhani nyingine. Tusijipe matarajio kwamba tutafika mwakani. Idha sallaita salli salata hatta kaannaha salatun muwadda au salatun muwaddia. Unaposali ile sala ambayo unaisali, basi isali kana kwamba ndo sala yako ya mwisho. Hii alasiri umeisali, lakini ujue kwamba hii ndo alasiri ya mwisho, hakuna tena alasiri nyingine. Unapojipa matumaini mara kwa mara, ndipo unabweteka, huyafanyi mazuri, kwa sababu unasema leo nitaasi, kesho nitatubu.
Nitafanya dhambi, mlango wa toba uko wazi. Ramadhani ijayo nitafuta dhambi zangu, sababu tumesikia jana kwamba Ramadhani ni kifutio cha madhambi. Unajipa matumaini na matarajio, hatima yake unakufa hata Ramadhani haijesha, unakufa toba hujatubia. Kwa hiyo unaondoka katika ulimwengu katika hali mbaya. Kwa hiyo linaftarid ala anna hadha Ramadan Ramadanul akhir, tufaradhie kwamba hii ni Ramadhani yetu ya mwisho. Sasa ndani yake tunaifanyia bidii kwamba hii ndio Ramadhani ya mwisho. Bidii yenyewe lazima twende kwa Mtume tukamsikilize Mtume anatuambia tufanye nini katika mwezi wa Ramadhani. Kuna vitu ametuhimiza tufanye, miongoni mwa vitu hivyo lazima tumpwekeshe Mwenyezi Mungu ndani yake. Kisha baada ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu tuombe pepo. Ndio ule uradi ambao mara nyingi unakaririwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Uradi huu haukuwekwa tu kwamba wazee wamekurupuka wakaeka tu, au labda ni mila na desturi, ikifika Ramadhani watu waseme maneno haya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyehimiza mpwekesheni Mwenyezi Mungu na mumtake msamaha na mumuombe pepo na mumuombe akuepusheni na moto. Kasema hivi vitu vinne lazima muvitekeleza, hamna budi inapofika Ramadhani. Wahidullah, mpwekesheni Mwenyezi Mungu. Wastaghfiruh, muombeni msamaha. Isaluhu aljanna, muombeni akupe pepo. Wastaidhu minan nar, na ombeni akuepusheni na moto. Mambo mangapi? Mambo manne. Je, tunayafanya haya katika mwezi wa Ramadhani? Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw ya tawwab tub alayna warhamna wanzur ilayna ya tawwab tub alayna wasamihna fima janayna ya tawwab tub alayna waghfir lana waliwalidina ya tawwab. Amin ya Rabb. Hizi ni nyuradi maalum makhsus zinazotumika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo ni opportunity, ni fursatun dhahabiyya, wal fursatu la tatakarrar. Kwa hiyo linaftarid ala annaha Ramadhanul akhir, tufaradhie kwamba Ramadhani yetu ya mwisho. Fahal wahadna Allah, hal wahadnahu, tumempwekesha? Hal istaghfarna, tumeomba msamaha? Hal saalnahu aljannata, je, tumemwomba atupe hiyo pepo au tumemwomba atuepushe na moto? Nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Pepo, ndugu zangu Waislamu, ndo ghanima na malipo hasa ya mwenye kufunga, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameandaa mlango katika milango minane ya pepo. Mmoja katika milango hiyo inaitwa Babu Rayyan. Inna fil jannati baban yusamma Rayyan la yadkhuluhu illa as-saimun yuqalu yawma al-qiyamah aina as-saimun aina as-saimun fa idha dakhalu ughliqa hadha al-bab fala yadkhulu ba'dahum ahadun. Katika pepo Mwenyezi Mungu ameumba milango minane. Katika milango minane hiyo kuna mlango mmoja unaitwa Babu Rayyan.
Mlango huu Mwenyezi Mungu ameufanya ni mlango wa wafungaji, ni mlango maalum lisaimin. Atauliza siku ya Kiyama, aina saimuna, wako wapi wenye kufunga? Aina saimuna, waliokuwa wakifunga wako wapi? Fayaqumun, wanajijua wenyewe, wanasimama. Fayatawajjahuna ila hadha albab wayadkhulun, kisha wanaelekea katika mlango wao unaitwa Rayyan, wanaingia. Fa idha dakhalu ughliqa hadha albab, wakishaingia tu mlango ule unafungwa, hakuna mwingine atakayeingia pale, ni wafungaji tu, mlango wao mahsusi huo. Sasa tufunge vipi mpaka sisi tukaingia katika mlango huo? La budda an naltazima bima qalahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hivi vifungu hivi vya kumomba Mungu, tauhid, istighfar, pepo, atuepushe na moto. Kama tutakamatana na vifungu hivi, basi mlango ule utakuwa mlango wetu, kwa sababu tupo wenye kufunga, lakini kwa maana ya kwamba sio saum, bali ni kukaa na njaa. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao. Msema rubba saimin laysa lahu min saumihi illa aljuu wal atash, huenda akawa mwenye kufunga hana alichokifunga isipokuwa akasherehekea njaa na kiu, kwa sababu amefunga lakini hakufunga, kakaa na njaa, kakaa na kiu, lakini mambo ambayo kaambiwa ajizuie nayo katika funga hakuyafanya, na hakufanya la faida hata moja. Kakaa mchana mzima hakumdhukuru Mwenyezi Mungu hata mara moja. Kakaa mchana mzima hakuomba istighfar hata mara moja. Kakaa mchana mzima kikao cha kheri hata kimoja hakuhudhuria. Kakaa hakufanya la kheri la maana hata moja. Kwa hiyo huyo na nini isipokuwa hasara. Tunasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu mri'in dakhala ramadhanu thumma kharaja wa lam yughfaru lah, amehasirika yule mtu ambaye Ramadhani imeingia na ikatoka asisamehewe dhambi hata moja. Alikuwa wapi huyu? Wenzake wanazama wakitoka, wana maghfira, wana tauba, wana rahma katika mwezi huu. Awaluhu rahma, awsatuhu maghfira, akhiruhu itqun minan nar. Yeye sipati hata faida moja. Basi ikiwa tutafunga kama tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, babu Rayyan itakuwa wazi kwetu. Lakini ikiwa tutafunga laisa lana min saumina illa aljuu wal atash, tujue kwamba hata hiyo babu Rayyan tutaisikia tu. Fa idha sumta, sasa tunakutaka ukifunga ufunge vipi? Faltasum jawarihuka, usifunge njaa tu, bali vifunge na viwiliwili vyako na viungo vyako vyote. Litasum yaduk, mkono wako nao ufunge. Walitasum basaruk, litasum ainak, macho yako nayo yafunge. Wa udhunak, masikio yako nayo yafunge. Alhasil, kila kiungo chako kiwe kimefunga. Usipambaukiwe umefunga wewe tu, lakini mdomo haujafunga, masikio hayajafunga, macho hayajafunga, mikono haikufunga na miguu haikufunga, bali tufunge mwili mzima ili tuingie katika saumu kweli, ile imani tuipate ya kweli, na ile takwa tuipate ya kweli, na subra tuipate ya kweli. Lakini maal asaf shadid, tupo miongoni mwa Waislamu ambao tunaamka tumefunga, lakini sala hatusali. Tumeamka tumefunga, hatufanyi ibada nyingine zote. Tunaamka tumefunga na tunagombana hasa kwamba tumefunga, lakini hatutekelezi vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu kasema hivi vinatekelezwa na waumini na Waislamu. Ukiwauliza watu watasema mimi ni jina langu ni Uthman, ni Ali, ni Muhammad. Kwa hiyo huo Uislamu tamaman. Lakini tumehadithiwa zamani Kwamba la yatiyanna zamanun ala nnas lan yabqa alislamu illa alismu, lan yabqa alislamu illa ismun wa min almushaf illa rasmun. Zitakuja zama kwa watu hakutokuwepo katika Uislamu isipokuwa majina tu. Waislamu watakuwa wengi lakini wa majina. Wa min almushaf illa rasmun, hakutobakia kitu katika msahafu isipokuwa yale maandishi, kwamba tutaringa kwa majina yetu, tutaringa kwa makabila yetu, kila mmoja nitakugombania apate yeye kabila tukufu, bila ya mali, bila ya matendo, bila ya kitu chochote. Mia alfulani, mia alfulani, yule alfulani, mke wangu alfulana, ukoo wetu fulani. Tunagombaniana kwa nini? Kwa makabila. Na wengine hujisahau. Kuna mmoja aliona watu wanajigombania kwa kabila zao, mie Qurashi, mie Tamimi, mwingine anasema mie fulani, mie fulani, yeye akaona da, mie sina, ina maana mtu duni. Akatafuta akaona katika maneno ya Kiarabu kuna neno analisikia inaitwa al-khinzir, akasema mie al-khinzir, kumbe nguruwe. Lakini kwa kuwa anataka kujinasibisha na apate cheo, kamsikia unasema huyu al-Bahri, huyu at-Tamimi, huyu Qurashi, anasema mie al-khinziri, kumbe khinzir nguruwe. Anatafuta na yeye apate nafasi katika mujtamaa, awe na kabila tukufu. Na wengi wetu tunafanya hivyo, hasa wenye kuposa wanatafuta cheo, kwa sababu na yeye akaonekane ni mtu katika watu. Kabila lako wewe nani? Mie alfulani ibn alfulani. Ah, huyu harudishwi. Haulai humul kurama, hawa ndo watu hawa. Kwa hiyo anatia uongo ili apate kupata anachofanikiwa kwa ukabila na makabila tofauti tofauti. Lakini yatafaa nini makabila na koo na nasaba ikiwa matendo sio mazuri? Yatafaa nini? Anasema la tatruki taqwa ittikalan ala an-nasab faqad rafa'a al-islamu Salman Farisin waqad khutta bishirki an-nasibu Abu Lahab. Usiache ucha Mungu kwa kutegemea nasaba, usiache kumwogopa Mungu kwa kutegemea kwamba we kabila fulani, usiache. Sahaba walikuwa wanakaa, wengine wanasema kama tunavyosema sisi, mie alfulani, mie alfulani, mie alfulani. Salman alikuwa Farisi, ni mtu kutoka Furs. Sasa walikuwa wanamuona ni kama mtu ambaye kaokotwa tu, sio katika yale makabila ya pale Maka au Madina. Wanamuuliza, ibnu man anta ya Salman, na wewe mwana wa nani Salman? Yani babako ana cheo kama cha kwetu, babako ana koo kama yetu, na wewe una kabila kama tulikuwa nao sisi. Ibnu man anta? Basi alikuwa akisema ana ibnu lislam, ana ibnu lislam. Mimi mnajua nani baba yangu, nani koo yangu, nani kabila langu. Mimi ni mwana wa Uislamu, kabila yangu Islam, koo yangu Islam, nasaba yangu Islam. Ana ibnu lislam, mimi ni mwana wa Uislamu. Kajinasibisha katika Uislamu moja kwa moja. Hakutaka kusema mie alfulani wala fulani wala fulani, akasema ana ibnu lislam. Fala tatruki taqwa ittikalan ala nasabi, usiache ucha Mungu kwa kutegemea nasaba. Mpaka Mtume alipokuja kuelezewa alivyojisifu Salman, bwana Mtume alifurahi sana kwa kuwa Salman kajinasibisha katika Uislamu, akawaonyesha kwamba Uislamu Salman kakushindeni kwa kujinasibisha kwamba yeye ni Muislamu. Na lau kana al-imanu yujadu inda thuraya lanalahu rijalun min haula, kama imani inaweza kupatikana mahala mbali kama katika nyota, basi angeipata mmoja huyu Salman al-Farisi. Mtume anawaambia huyo si mtu wa kawaida, lakini hakuwa sharif min ashurafa wala hakuwa nasibu min an-nusaba. Alikuwa ni mtu ambaye hajulikani familia yake ilikuwa kwa, lakini alikuwa mtu. Laqad rafa'a al-islamu Salman Farisin Uislamu umemnyanyua ukamtukuza Salman al-Farisi, waqad khutta bishirki nasibu Abu Lahab. Lakini mtizame mtu alikuwa na nasaba tukufu kuliko wote, Abu Lahab, ami yake bwana Mtume, ashrafu qabilatin fi Makkah al-Mukarrama. Mwenyezi Mungu anasema tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata al-hatab fi jidiha hablum min masad. Huyu ni Qurashi al-Hasib an-Nasib. Al-Islamu la ya'rifu at-tafriqata baina al-ibad. Uislamu hauyatambui haya mambo ya kujifakhirisha kwa nasaba na kwa makabila. Uislamu ni vitendo, Uislamu ni amali, Uislamu ni kazi, Uislamu ni mambo mazuri, Uislamu ni akhlaq. Laisa aljamalu bimizarin fa'lam wa irudita burda inna aljamala ma'adinun wa manaqibun awrathna hamda. Hadha huwa alislam. Kwa hiyo tunaelekea wapi? Tumezua kipi kizuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Uislamu wetu uko vipi? Imani zetu ziko vipi? Kufunga kwetu tunafunga according to the kitab na hadithi za Bwana Mtume, au tunafunga lakini hatusali, tunafunga tusali tarawih, tunafunga hatufanyi, hatusomi Qur'an, tunafunga hatufungi midomo wala ndimi wala masikio yetu wala vitu vingine vingine. Tunaamka tunafunga tu, na Uislamu wetu umebakia wa majina. Tumo katika sisi Waislamu kama hivyo. Kuna bwana mmoja aliingia baa kwenda kunywa pombe, Muislamu, akaambia lete chicken, lete kuku. Kaletewa kuku, akauliza huyu kuku kachinjwa na nani? Sio mnaleta tu kuku au mnachinja chinja mijitu tu huko anachinja tu alafu mnatuletea. Si wengine Waislamu lazima tujue nani kachinja. Eti anauliza baa, kuku kachinja nani? Kachinja nani? Kwa sababu anajiona yeye ni Muislamu hali mfu. Lakini kweli kafika mpaka baa, lakini bado Uislamu anautambua na hataki kula kitu kilichochinjwa na asiyekuwa Muislamu. Lakini pombe anataka kunywa, ambayo ni ummul khabaith, mama wa madhambi yote, lakini anataka kujua kuku kachinja nani huyu. Na wengine huingia baa akachukua glasi akapiga bismillah bismillah. Na Uislamu huo bado anao, kuna baqiyatul baqiya katika Uislamu. Ndio sisi ambao tunafunga, wote wanafunga. Ukisikia watu wanafunga, huyo wanafunga wengi sana. Ukiamka kila mtu anafunga, alosali anafunga, asiyesali anafunga. Na ukimuuliza man rabbuka, Allahu rabbi. Man nabiyuka, Muhammad ibn Abdillah. Ma dinuka, alislamu dini. Lakini je, taalimu lislam na vitendo vya Kiislamu anafanya kweli? Uislamu kweli upo? Ndio maana tukasema upo Uislamu wa majina. Sasa nani anakubali kuwa Muislamu wa jina tu? Nani anakubali Uislamu wake uwe jina tu? Jina, majina makubwa makubwa, basi ubakie Uislamu ni majina tu? Hatukubali. Lazima Uislamu uwe Uislamu wa matendo. Sasa tumeandaliwa pepo, ndugu zangu Waislamu wenye kufunga, sio wenye kufunga hao tunasema Waislamu wa majina, wenye kufunga ambao wanaweza kwenda pombe, kunywa pombe na kwenda baa akapiga bismillah, anajua kwamba ukianza kitu chochote sema bismillah. Hata pombe inafanya hivyo, sema bismillah, uliza nani kachinja kukuyu. Yani Uislamu umo, lakini kinachozungumziwa hapa ni cream ile ya Uislamu safi, kwa sababu ingekuwa kila mtu Uislamu wake tunampeleka peponi. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Waarabu na mabedui walizungumza hayo, akawaambia Mtume tumesilimu, sisi ni Waislamu. Akawaambia bado hamjakuwa Waislamu. Tumeamini, amanna, tumeamini. Qul lam tu'minu, waambia hamjaamini, hakuna imani. Walakin qulu aslamna, tumesilimu. Kwa kuna Uislamu na kuna iman na kuna Uislamu unaojulikana na kutambulikana na kitabu, na kuna Uislamu ambao hautambulikani kabisa, unaujua wewe.
Kama vile sala, kuna sala ambayo unaijua wewe, hii sala hii yangu mimi, na kuna sala ambayo inatambulika katika kitabu na sunna za Bwana Mtume. Sala gani? Ile aqimi sala, isimamishe sala, isimame wima kwa rukuu na sujud na arkan na sunan na wajibat. Ama ile salati ya naqrati dik kama tunayosali katika salawat tarawih, ambazo imamu wetu kila akiwa spidi sana ndivyo anavyopendeza katika misikiti yetu. Sala hizo tunazitambua sisi, Uislamu hauzitambui. Watu wanajisifu kwa kwenda spidi humu katika salawa, na saa ingine ukaa katika vikao wakabishana, hasa fulani bwana yeye ndo zaidi kuliko msikiti wetu sisi, hamtuwezi, robo saa tushamaliza haraka 20. Anajisifu kwa kuwa anakwenda speed katika ibada. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubi, imani bado haijaingia katika nyoyo zenu. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, tumwambie hivyo Mwenyezi Mungu. Nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, tunakuomba ya Rabbi pepo na tunakuomba utuepushe na moto. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Na hivi aliulizwa Bwana Mtume, kuulizwa na Bibi Aisha, niseme nini ikiingia Lailatul Qadr? Mwambie Mwenyezi Mungu hivyo, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mwambie hivyo. Yote yamewekwa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo ikiwa hii ni Ramadhani yetu ya mwisho, lazima tujitahidi kuyafanya haya tukaingie peponi. Aljanna hiyo pepo ndugu yangu. Laqad a'adadtu liibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi al-Jalil, hakika nimeandaa kwa waja wangu wema mambo ambayo hayajawahi kuonekana kwa macho wala kusikilikana kwa masikio wala kupita katika moyo wa mwanadamu. Na miongoni mwa hao waja ni hao walioandaliwa Babu Rayyan. Mtume alipokuwa katika safari yake ya Isra na Miraj, wajada raihatan baridatan tayyibatan min ba'id, kwa mbali akapata akashumu harufu njema, rihun baridun tayyibun, harufu baridi nzuri, kwa mbali anaishumu Bwana Mtume. Thumma samia sautan, kisha akasikia na sauti, mazungumzo, anasikia kuna mwenye kunadi. Fasala rafiqa ar-rihla, sala rafiqa ar-rihlati Jibril alayhi salatu wassalam. Sayyidina Muhammad akamuuliza mwenye kuandamana naye ambaye ni Jibrail alayhi salatu wassalam, ma hadha ar-rih, hii sauti na harufu hii ambayo inanukia ni kitu gani? Ilikuwa ni safari ya miujiza, ilikuwa ni safari Isra wal Mi'raj. Kwa mbali Bwana Mtume anashumu raihatan au rihan tayyiban baridan, fayasalu Jibril ma hadha, hii ni nini? Mtume anaambiwa hadhihi aljanna warihu rihu aljanna, hii unausikia harufu yake ni pepo. Bwana Mtume alishumu harufu ya pepo, na anatuambia sisi wa inna liljannati raihatuha tushammu min masafati kadha wa kadha, pepo ina harufu na watu wataishumu harufu yake kutoka katika masafa kadha wa kadha. Na kuna miongoni mwa watu la yadkhuluna aljannata wala yajiduna rihaha, hawatoingia peponi wala harufu yake hawatoisikia. Na Mtume kawataja sinfani min ahli nnari lam arahuma, zipo aina mbili za watu wa motoni bado sijaziona, zitakuja mbele. Mtume anasema qaumun ma'ahum suyutun yadhnabuna biha nnas suyutun kaadhnabi albaqar, kuna watu watakuwa na viboko kama mikia ya ng'ombe, wanapiga watu kwa viboko hivyo, yadribuna biha nnas, kazi yao kupiga watu bure bure tu. Na sinfun min asnafi ahli nnar, Hii ni moja katika aina miongoni mwa aina za watu watakao kwenda kuingia katika moto. Motoni kuna harufu na peponi kuna harufu. Sinfani min ahli nnari lam arahuma, aina mbili za watu wa motoni sijawahi kuziona. Peponi kuna aina yake ya watu na kuna harufu yake, na motoni kuna aina zake za watu na kuna harufu yake. Aina hii ya watu wa motoni wanabeba viboko, leo wanajitokeza, kazi yao kupiga watu. Unaweza kushtukia umepigwa, huyu umepigiwa nini? Sinfun min ahli nar yadribuna biha nnas, wanawapiga watu kwa viboko hivyo. Wanisaun, aina ya pili ni wanawake ariyat, walikuwa uchi, kasiyat, wamevaa lakini hawakuvaa, wamevaa nguo shafafu zinazoonyesha maumbile yao. Mailat, wamesonga na kusuka nywele katika hali ambayo ni ya ubaya, kwa sababu wanawake kuna misuko aina mbalimbali, design mbalimbali, zina majina mbalimbali. Kuna msuko unaitwa Pentagon, kuna msuko unaitwa Silver, wengine potelea mbali, wengine poa, mambo yote poa, wengine umebakia wewe tu. Hii zote ni aina aina za misuko ya nywele inapatikana saluni. Sasa hii Bwana Mtume kaizungumzia mashitat, wamechanua nywele zao katika style ya kuwa encourage watu kufanya mabaya. Ruusuhunna kaasnimati lbukht, vichwa vyao ni kama nundu za ngamia. Hichi ni kile kifusi, kuna wengine wanasema kifusi, na wanamwambia mwenzake sikukuu hii naweka kifusi, anasuka rasta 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 mpaka inakuwa kama kifusi au zege. Na zege pia ni style miongoni mwa style za saloon ambazo zinapatikana kule. Ruusuhunna kaasnimati lbukhti, vichwa vyao ni kama nundu za ngamia. La yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha. Hawa Bwana Mtume anasema hawaingii peponi wala hawatoi shumu harufu ya pepo. Kwa hiyo pepo ina harufu, pepo ina harufu yake. Fashamma rihan, akapata harufu. Bwana Mtume akamuuliza Jibril, ma hadha, nini? Akamwambia hadhihi rihul janna, hii ni harufu ya pepo. Wasautu sautu ljanna, na hii sauti ni pepo inazungumza. Pepo inazungumza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinawezekana kwa uwezo wa Mungu. Bwana Mtume aliwaambia masahaba zake, kuna watu siku ya Kiyama sayamshuna ala jibauhum, Mwenyezi Mungu atawajalia watatembea kwa nyuso zao, sio kutembea kwa miguu wala mikono. Mtu atatembea kutumia kichwa chake au uso wake. Watasema subhanallah, kaifa yamshuna ala wujuhihim, watu watatembeaje kwa masikio, kwa macho, kwa pua, kwa nyuso zao, itakuwaje? Sisi tunajua mtu anatembea kwa miguu, sasa unatuambia mtu atatembea kwa uso, atatembeaje kwa uso? Bwana Mtume akasema innal ladhi amshahum ala aqdamihim huwa alladhi sayumshihim ala wujuhihim, yule alowawezesha kutembea kwa miguu ndo atakayewawezesha kutembea kwa nyuso siku ya Kiyama. Kwa hiyo usihoji ukasema kinawezekanaje kitu hiki, kinawezekana. Mwenyezi Mungu alipoiumba pepo tu aliiambia takallami, zungumza pepo, unasema nini? Pepo ikasema qad aflaha almu'minun, wamefaulu wenye imani, waumini wale watakaokuja kuishi kwamba hii ndio nyumba yao. Qad aflaha almu'minun, wamefaulu. Pepo ikasema maneno haya, takallami ayatuha aljanna, sema, unasemaje? Sema qad aflaha almu'minun, kwa hakika hasa wamefaulu waumini. Ikawataja wale ambao katika sala zao wanakhushui, wanatoa zaka, wanahifadhi tupu zao, wanahifadhi ahadi zote, zikitajwa katika Suratul Mu'minun. Pepo inazungumza. Kwa hiyo pepo inazungumza na hiyo sauti unayoisikia, sautul janna, taqulu ya rab itini bima wa'adtani. Hiyo ni pepo. Pepo inamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, nipe ulichoniahidi. Faqad kathurat thiyabi, kathurat hariri, ya Rabbi, nipe ulichoniahidi. Nguo zangu zimekuwa nyingi, hariri zimekuwa nyingi. Kathurat thiyabi, hariri, sundusi, istabraqi, anhari, asali, labani. Ya Rabbi, kimekuwa kingi kila kitu huku. Pepo hii Imejaa ndani yake nguo aina mbalimbali, hariri nyembamba, hariri nzito, istabraq, sundus, yaqut, marjan, lulu, dhahabi, almasi, zamurrud, zabarjad, zote zimo humo ndani, zimekuwa nyingi. Ya Rabbi, walete wale ambao umeahidi kwamba natakuja kukaa huku, waje watumie hizi kheri zilizokuwa huku. Hiyo sauti unayoisikia Muhammad ni sauti ya pepo, inamwomba Mwenyezi Mungu aipe kile alichomwahidi kwamba itampa. Na Mwenyezi Mungu naye anajibu, anawaambia ayatuha aljanna laki kullu mu'minin wa mu'mina, kila mu'min na mu'mina ni haki yako, atakuja kuishi huko. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Na wataingia humo watu, na hiyo ni ahadi Mwenyezi Mungu anawaahidi. Mwenyezi Mungu kaahidi katika suratu Tauba, wa'ada Allahu almu'minina walmu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Wa'ada Allahu almu'minina walmu'minat, Mwenyezi Mungu ameahidi waumini wa kike na waumini wa kiume. Hapa amewataja wote wawili, wa kike na wa kiume, asije mtu akaona hakutajwa na yeye katika neema ya peponi. La, Mwenyezi Mungu akawataja wote. Wa'ada Allahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Amewaahidi nini Mwenyezi Mungu? Amewaahidi pepo inayopita chini yake mito, khalidina fiha. Ni pepo temporarily? La, unaingia pale ni milele kwa milele. Wa masakina tayyiba, na ameahidi nini tena? Makazi mazuri. Wa masakina tayyibatan, na kuna makazi mazuri kwa mu'min na mu'mina. Fi jannati adn, katika pepo Adn, pepo Adn ya milele kabisa, ya neema nyingi kabisa, ya kila unachokihitajia ndani yake. Hii ni ahadi, na hawa wenye kufunga wameahidiwa, inna lisaimi inna liljannati baban yusamma ar-rayyan la yadkhuluhu illa as-saimun. Hii ni ahadi min ba'id. Wa'ada Allahu al-mu'minina wal-mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakina tayyiba. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao ya Rabb. Ametuandalia hivi vitu kwa ajili ya ahadi na ahadi ya Mungu. Mungu akiahidi anahalifu ahadi yake. Inna Allaha idha wa'ada la yukhlifu Allahu mi'ada. Ahadi ya Mungu ni nzito, na akiahidi Mwenyezi Mungu anatekeleza ahadi zake. Na kitu gani kikubwa kakiahidi Mwenyezi Mungu? Waridwanun min Allah, na kuna radhi zote huko peponi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waridwanun, na radhi za Mwenyezi Mungu akbar, ni kubwa, ni kubwa kuliko chochote utakachokuwa nacho kule peponi, kule kuridhika. Abu Huraira siku moja anamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, sif lana aljanna. Ya Rasulullah, hebu tueleze hii pepo iko vipi? Sif lana aljanna ya Rasulullah, ma binauha, vipi jengo lake lilivyo? Bwana Mtume akasema, aljanna labinatun min dhahab, pepo jengo lake la dhahabu. Labinatun min fidda, pepo jengo lake la fidda. Ya Rasulullah, sif lana aljanna, tusifie, tueleze pepo, ma binauha. Mtume anaeleza moja moja watu wapate kuijua hiyo pepo wanayoahidiwa kwa saumu zao imekaa vipi. Labinatun min dhahabin wa labinatun min fidda, pepo majengo yake ya dhahabu, majengo yake ya fidda. Kisha anasema nini Bwana Mtume? Wa malatuha almisk, malat alhaitu alladhi duriba bihi, kama tuseme palasta ambayo mtu anatengeza nyumba yake, basi peponi ni misk, ni misk alhait malat Alhaitu ambayo unazunguka pepo hiyo misk. Kisha nini? Wahisbauha allulu walyaqut, kuna mawe peponi na changarawe na kokoto, hizi ndo wanaita hisba, hisba allulu walyaqut, na mawe yake na kokoto zake ni lulu na yakut. Hii ni pepo kwa wasfu wa Bwana Mtume Muhammad. Labinatun min fidda, labinatun min dhahabin, malatuha haituha almisk, hasbauha ay hisbatuha alyaqut wallulu, mawe yake peponi na kokoto zake ni lulu na yaqut. Kisha nini? Waturbatuha zafaran, na nyasi zake na ardhi yake ni zafaran, ardhi yake ni zafaran. Ndo Sayyidina Ali karramallahu wajha anasema wa'mal lidari ghadan ridwanu khazinuha aljaru ahmad warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wa zafaranu hashishun nabitun fiha. Hiyo ndo pepo, na ndiyo iliyoahidiwa wenye kufunga. Lakini saumu zile ambazo Uislamu na Qur'ani na hadithi umeziintroduce na ukazieleza, sio saumu ya kukaa na njaa, sio ruba saimin laysa lahu min saumihi illa aljuu wal atash. Ukasema kwamba sasa hivi bwana mwezi wa Ramadhani wacha unaipanga wa mchana sema sasa, lakini usiku mambo yetu kama kawaida. Hii Ramadhani hii unaijua wewe, Ramadhani ambayo imekuwa introduced katika kitabu na sunna, tufunge kila kitu na hakuna Ramadhani mchana tu tukasema bwana Ramadhani mchana tu, usiku kila siku kawaida. Ramadhani usiku na mchana. Turbatuha, mchanga wake zafaran, ni zafarani hiyo pepo. Mtume anaendelea na wasfu wa pepo. Man dakhala fiha faqad un'ima wala yab'asu abada la yabla thiyabuhu wala yafna shababuhu. Atakayeingia huko peponi, Mtume anasema huyo amepewa neema, hapati ubaya, hapati dhiki, hapati shida milele kwa milele. Hakuna dhiki peponi, hakuna shida peponi, hakuna matatizo peponi. Man dakhala, atakayeingia huko peponi, faqad un'im, Mwenyezi Mungu amemneemesha. La yabas abadan, hakuna bus milele. La yabla thiyabu, nguo zake atakazotumia hazitomalizika kwamba zimekuwa outdated au zimekuwa zimeoza au zimekuwa zimekwisha kuparara. Hakuna vitu hivi peponi Waislamu. La yabla thiyabuhu wala yafna shababuhu, wala ujana wake hautooza, hautomalizika. Kuna wazee hapa tumekaa nao, walipokuwa vijana walikuwa handsome kweli kweli. Mmoja anasema mimi nilipokuwa kijana nilikuwa handsome boy, watu wote wakiniona mtaani wananiita handsome handsome, wanafurahi. Lakini watizame sasa hivi meno hawana, nywele zote zimekuwa nyeupe, ngozi zimekunjana, nguvu hawana. Walikuwa kibaris kwa masumbwi na wrestling na lakini sasa hivi hawawezi tena. Mbu tu akimsikia anakimbia. Sisi zote zilikuwa nguvu zilizokuwa nazo zamani, lakini ujana umekwisha. Sasa peponi ukiingia, la yabla shababuk, ujana wako hauozi au maliziki, hakuna kumalizika, hakuna mwisho kule. Na Nida yunaduna ya ahla aljanna alaykum an tasihhu fala tamradu abada walakum an takhludu fala tamutu abada. Anasema nida, Mwenyezi Mungu anatangazia tangazo maalum kwa peponi. So unapokwenda katika mambo fulani fulani utakuta kumeandikwa pale, hii ni instructions za matumizi. Kama mfano umeingia labda hotel au umeingia katika habari zozote za kwenda sehemu fulani fulani, basi utaambiwa bwana, hapa kama una vitu vyako vihifadhi reception, usije ukaibiwa ukatulaumu sisi. Peponi hakuna kwamba bwana, kama una kitu chako cha thamani kihifadhi kule kwa nani anaitwa mlinzi wa pepo? Anaitwa nani mlinzi wa pepo? Ridwan. Hifadhi kwa Ridwan, saa yako hii dhahabu hii itaibiwa, kuna vibaka huko. Hakuna vibaka peponi. Sasa kuna tangazo limeandikwa, tangazo lipo, lakini sio tangazo la kuibiwa vitu vya thamani ulivyokuwa navyo. Tangazo la ili analosema Mwenyezi Mungu, ayuha ashabul janna, ya ahlal janna, enyi watu wa peponi, lakum fiha an tasihu fala tamradu abada. Hapa ni juu yenu kuanzia leo kuwa wazima wa afya, hamtokuwa wagonjwa milele. Hakuna leo nina malaria nikamwone dokta, hakuna dokta huko, hakuna malaria. Lakum an tasihu fala tamradu abadan wa an tahyu fala tamutu abadan, na ni juu yenu kuwa hai milele, hiyo ni haki yenu, mnakuwa hai hamtokufa abadan, hakuna kufa. Kisha nini? La yataghawatun, hawendi haja. Hakuna sasa hivi nimeshiba sana, sasa tumbo nahisi kidogo matatizo, niende haja ndogo au kubwa. La yabulun wala yataghawatun. Bala yabulu baulan ni kukojoa, kwenda haja ndogo. Na lugha ya Kiarabu ina umuhimu wake, kwa sababu yuko mtu aliwaona watu wametulia barazani, akawaambia salamu alaikum, hamna tabu, wenyewe hapo mnatabawal. Amtabawal, yani alitaka kusema mmebariz, labda mmetulia. Kwa hiyo akatafuta neno zuri la kusema la Kiarabu. Kama hujui Kiarabu sio lazima useme, tafuta neno tu ambalo linanasibiana na kikao kile, waambie. Basi waambie nakuoneni mnatabawal. Hawa tabawal wale, kutabawal ni kukojoa. Je, wanakojoa wale? Ndio, kuna watu huenda chooni akasema naenda kutarazak kidogo. Chooni unaenda kutarazak? Chooni unaenda kufanya haja, sio kutarazak. La yabulun, hawakojoi, wala yataghawatun, wala haweni haja kubwa, watu wa peponi. Fa aina yadhhabu at-ta'am alladhi yaakulunahu, sasa chakula wanachokula kinakwenda wapi? Kama hakuna kwenda haja zote, kuna chakula kinapelekwa wapi? Anasema yakhruju ta'amuhum rashhan fi ajsamihim rihuhu rihul misk, chakula kinatoka kama jasho katika mili yao, harufu yake ni harufu ya misk. Yani unapotoka jasho ndo haja, na harufu yake sio jasho lile letu lilokuwa duniani huku. Unavumilia kukaa na mwenzako lakini unaumia, peponi hakuna. Sasa kila mmoja ana jasho lake tofauti, kwa hiyo tuvumiliane, tunatafuta pepo hapa. Hiki ni kikao, kama unajua hii inaitwa jalsa raudha min riyadhil janna. Kikao hiki wewe unakidharau sana, lakini hiki ni kikao kinaitwa bustani miongoni mwa bustani ya peponi, kwa sababu Mtume akasema idha marartum bi riyadhil jannati fartau, mkipita katika haya mabustani ya pepo kuleni matunda yake. Masahaba wakauliza, la ya Rasulullah, hatujafa hivyo, sasa tutayapata wapi mabustani ya pepo? Akasema wama riyadul janna, yepi mabustani ya pepo? Akasema majalisul ilm, majalisul ilmi, vikao vya elimu. Na hiki ni kikao cha elimu taban. Kwa hiyo hii ni jalsatun min julusi aljanna, vikao vya peponi, jalsatun min jalasati aljanna. Hapa tuko peponi hapa, na inshallah tutakuwa peponi mpaka akhira. Basi la yatabawalun, hawakojoi, la hawendi haja kubwa, La yabzuqun, hawatemi mate ovyo ovyo. Wengine labda wengine wanachukua ugoro au tambua au nini, kila mara unamwona ana bakuli lake anakwenda mahali popote anapokwenda, makohoo. Hata msikitini wengine wanatupa makohoo ndani msikia kwenye nguo yake au vipi, uchafu chafu anafanya. Chooni ukienda utakuta uchafu kila aina, kwamba labda pepo vyoo vyake vitakuwa, manake watu wachafu tunaishi. Hata kuna misikiti haiingiliki kwa sababu ya uchafu wetu tunaofanya, na saa nyingine mtu anafanya makusudi tu. Msikiti huu kila siku tunawachangia, kuna wafagiaji hapa, kuna wafanyikazi wake hapa, basi akienda chooni anakojoa ukutani, kwa sababu tu eti anatoa mchango wake kila Ijumaa. Kuna watu anasafisha, asipofanya uchafu yeye naye atasafisha. Anakuja anawasha feni, mafeni matatu yote leo analala peke yake msikiti mzima. Si kila siku tunaomba mchango hapa wa feni, kwa hiyo natumia pesa zangu mwenyewe, israf mpaka ya kufanya uchafu. Lakini peponi hakuna vitu hivi Waislamu, peponi kuna kila aina ya neema. Kwa hiyo anasema la yabuluna wala yataghawatuna la yabsuqun la yabzuqun, hawatemi mate wala makohoo wala hawafanyi uchafu katika pepo. Khuludun ni milele kwa milele, kila neema ambayo watahitajia wataipata kule. Nasikiliza hizi aya, Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin ala sururin mawdunatin muttaki'ina 'alayha mutaqabilin yatufu 'alayhim wildanun mukhalladuna biakwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna 'anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'in كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. Anasema wakuntum azwajan thalatha, mmekuwa mafungu matatu, aina watu mbalimbali. Kuna watu aina tatu. Siku gani? Idha rujjatil ardu rajjan wa bussatil jibalu bassan fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha. Ni mafungu matatu yepi? Fa ashabul maimanati ma ashabul maimanati wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'amati was-sabiquna as-sabiqun. Allahumma ij'alna min as-sabiqina as-sabiqin. Huko peponi watakwenda aina tatu za watu, aina mbili za watu, ashabul yamin na as-sabiquna as-sabiqun. Sasa hawa as-sabiquna, basi Mwenyezi Mungu asema ulaika humul muqarrabun, Wao ndio watakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wapi? Fi jannati naim, katika pepo yenye neema. Thullatun min alawwalin, ni kundi dogo la watu ambao kwamba kundi kubwa la watu waliopita kabla ya Bwana Mtume Muhammad, ndio thulla. Thulla, kundi kubwa la watu wa peponi ni watu waliotangulia Bwana Mtume Muhammad, umma wa Adam mpaka Nuh mpaka Isa. Wa qalilun min al-akhirin, na ni wachache katika kundi la watu wa mwisho mwisho katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watakuwa wapi? Ala sururin maudhuna, watakuwa katika vitanda na viti vilivyokuwa vimepambwa kwa ajili yao. Sururin maudhuna, vitanda na viti vilivyopambwa. Muttakiina alaiha mutaqabilin, wamekaa katika viti hivyo na vitanda hivyo, wanazungumza mazungumzo yao ya furaha, wameelekeana. Mutaqabilin. Yatufu alaihim wildanun mukhalladun, wanazungukiwa na vijana ambao sura zao zilivyopendeza na zilizokuwa nzuri ni za milele, hazina kudhoofika wala hazirudi nyuma zikaharibika. Biakwabin, kwa glasi zilizojaa vinywaji, wa abariqa, na mabirika yaliyojaa vinywaji, wa kasin min ma'in, na glasi za pombe na vinywaji vya peponi. Peponi kuna pombe, peponi kuna pombe, lakini kama unaitaka pombe ya peponi lazima uache pombe ya duniani. Peponi kuna wanawake, kama unawataka wanawake wa peponi lazima uachane nao wanawake wa duniani. Peponi kuna majumba, kama unayataka majumba ya peponi lazima yasikushughulishe mpaka kukusahulisha majumba ya hapa duniani. Peponi kuna starehe, kama unazihitaji starehe za peponi zipe mgongo starehe za hapa duniani. Hii ni homework, na hasa kwa wenye kufunga. Sasa pombe hiyo vipi? Watu si watalewa sana huko, sikutakuwa na zogo huko? Abadan, hakui na zogo huko kama walevi wanavolewa huku, alafu wakatukana walevi wakafanya vituko, ikawa ni kero tena kwa sababu ya pombe aloinywa huyu bwana. Na kuna mapombe aina mbalimbali, pombe zinapewa majina. Kuna pombe kule Kenya inaitwa kumi kumi, mara inakuja nyingine inaitwa 7 days. Hiyo ukinywa hubalizi siku 7 unakwenda. Starehe gani ya 7 days? Ukinywa unakufa siku ya 7 tu. Baadaye kuna nyingine mpaka macho hayaoni, na siku nyingine wanachukua kidogo wanaongeza na baadhi ya vitu, sumu inakuwa kali, watu wanaikimbilia. Na hapa katika miji yetu tunaisikia pia kuna pombe inapikwa inaitwa gongo. Maana yake kama kupigwa gongo unapokunywa, ukinywa hiyo ni kama kupigwa gongo, ndio ikaitwaje gongo. Basi pombe hizi tuziache tukapate pombe ya kule. Na hiyo pombe ya kule je, inalewesha? Anharu min khamrin, kuna anharu min asalin, kuna anharu min labanin, anharu min ma'in, khamrin ladhatin lisharibin. Lakini Mwenyezi Mungu alipoitaja pombe ya wakasi min ma'in, kaizungumzia la yusaddauna anha wala yunzifun. La yusaddauna anha, hawatokuwa ni wenye kuumwa kichwa kwa kunywa pombe hiyo, wala haipotezi akili. Ukinywa upotee akili, wala ukinywa hulewi. Ni starehe, ni starehe, haina vitu kama hivyo. Wafakihatin mimma yatakhayyarun, wafakiha, kuna matunda ambayo wenyewe wanayahitaji na wanayataka, wanayachagua, na nyama za ndege, mimma yashtahun, watakazozitamani. Wa hurun ain, na kuna hur, wanawake walikuwa na macho ya kupendeza, wanawake wenye na macho ya kupendeza ya vikombe.
Hii vikombe sitii mimi, sije mkanifikiria ndo natia mimi. Ni mufassir Abdullah Saleh Al-Farisi alipotaja aya hii katika kitabu chake cha tafsiri ya Quran, wa hurun ain, na wanawake wazuri wenye macho ya kupendeza, akaandika in bracket ya vikombe. Kwa hiyo msije mkatoka hapa mkasema napenda sana wanawake, kwa hiyo naitia ni siti wafasiri wa Quran. Na hur ain ni jicho kubwa ambalo linapendeza likitiwa wanja na likikutizama unatamani likutizame mara mbili mbili, tatu tatu, nne nne, tano tano, kwa kuwa lilivyokuwa zuri, linatulia na linapendeza. Wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun, mfano wao hao wanawake ni kama lulu ambayo imetolewa katika shaza sasa hivi, ndo mpya hiyo lulu, ikiwa ndo mwanzo kutoka inakuwaje? Hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun la yasma'una fiha laghwan wala ta'thiman illa qila salaman salama. Amani amani peponi, hakuna upuzi, hakuna matusi, hakuna kutukanana, hakuna kusengenyana, hakuna kukebehiana. Salaman salama. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdudin wa talhin mamdudin wa dhillin mamdud. Na watu wa mkono wa kulia ni wepi watu wa mkono wa kulia? Fi sidrin, watakuwa katika mikunazi iliyokatwa miba. Wa talhin mamdud, na migomba, kuna ndizi, matunda hayo. Lakini mkisikia kitu kinatajwa cha peponi msikifananishe na kitu cha duniani, ni majina tu, ni majina ambayo yanapewa kama tulivyoipa siku ya Ijumaa yaumul mazid. Na kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Ni shabaha tu, ni kufanana tu huku, lakini sio testi hii ya embe hili ukafikiria ndo testi ile ya peponi. Ungesema kama huku duniani ilikuwa siyapendi maembe, basi peponi hata nikiyakosa sina matatizo yoyote. Sio vitu kama hivi, ni shabaha. Wa utu bihi mutashabiha. Walahum fiha azwaju mutahhara, kuna watu hawapendi wanawake. Na mmoja katika wacha Mungu alikuwa anajiombea dua hasa, anasema ya Rabbi, nakuomba unipe haya mambo, miongoni mwa mambo unipe nisiwe ni wenye kubabaishwa na mwanamke. Mimi nikiona mwanamke kaannani raaitu aljidara, iwe kama niliona ukuta. Haya jamani, sikujiapiza huko. Wewe unaweza kuja, hebu omba dua hiyo na umefunga sasa hivi, omba dua hiyo, ya Rabbi jalie nikiona mwanamke kama ukuta. Thubutu. Unasema akiona mwanamke mzuri basi anikubali awe wangu, lakini anaomba ya Rabbi nikiona mwanamke kama ukuta, hataki mwanamke. Lakini peponi anawataka, kwa sababu anataka pepo yake Mwenyezi Mungu. Na wapo wanawake wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun. La yasmauna fiha laghawan wala ta'thiman illa qilan salaman salama. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud, vivuli vilivyonyoka. Mtume anasema inna fil jannati shajaratan yasiru rakibu ala hadhihi adh-dhilla masirata mi'at sana la yaqta'uha. Peponi kuna mti kivuli chake anakitembea alopanda juu ya kipando, anakwenda miaka 100 hajakimaliza kivuli kimoja cha mti mmoja, kivuli cha peponi. Na sio kwamba kuna kivuli peponi kwa sababu kuna jua kali. Hakuna jua kali peponi. Sikiliza Mwenyezi Mungu anasemaje, innama nutimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawmi walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala al-araiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Kwa hiyo umeamini kwamba peponi hakuna nini? Jua.
La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hakuna jua kali wala hakuna baridi yenye kuudhi. Kila kitu ni peace peponi. Lakini saumu itakayotupeleka peponi ina kazi kubwa. Ndio maana kila siku tunasema pepo ya Mungu sio kama kuingia nyumba ya fulani. Mtume anasema man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzil ala inna sil'ata Allahi ghaliyan ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna. Mwenye kuogopa hufanya haraka na mwenye kufanya haraka hufika anakokwenda. Jueni kwamba bidhaa aliyoitangaza Mwenyezi Mungu bei yake ni ghali. Bidhaa aliyoitangaza Mwenyezi Mungu ni pepo. Pale aliponadi ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Biashara imetangazwa kwamba tumwamini Mungu, tufanye jihad na mtume wake tumwamini, tutaingia peponi. Sio rahisi kiasi hicho. Ni kuacha baadhi ya vitu tunavyovipenda, kuacha mambo yetu tunayoyapenda, tukamfuata Mwenyezi Mungu na mtume, tukaangalia Uislamu wa kweli, sio Uislamu wa majina, na pepo itakuwa halali yetu. Kitu cha mwisho Mwenyezi Mungu atawauliza watu wa peponi baada ya kuingia huko, ya ahlal jannati hal raditum, enyi watu wa peponi, je, mumeridhika? Mungu anauliza. Unaonaje ukiandikwa kazi, bosi wako akakuita baada ya kukupa mshahara akakuuliza, je, umeridhika na mshahara nilokupa? Utamwambia nini? Sijaridhika bado. Kama hujaridhika sema. Kakupa green light ya kutaja mshahara unaotaka wewe, na labda mshahara umejaza mwenyewe unaotaka, umeridhika? Unaonaje ukaambiwa hivyo? Unaonaje wewe mwanamke pale nyumbani akakufanyia shopping mumeo kila aina kitaka kuje, umeridhika? Utasema bado nataka nyingine. Peponi anakuuliza Mwenyezi Mungu, hal raditum, umeridhika na nilichokupeni? Basi sisi tutasema inshallah tutakuwepo. Tutasema ya Rab, wama lana alla narda waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min alalamin alam tubayyid wujuhana alam tuyassir hisabana. Ya Rabbi, kwani tusiridhike? Uloyafanya juu yetu hujamfanyia mtu yote. Kuna wenzetu wahum yastarikhuna fiha, wanapiga kelele motoni, wanamwambia rabbana akhrijna minha, ya Rabbi tutoe tukayafanya mambo mazuri. Wana regret kwa kuwa walifanya mambo machafu, wako motoni milele, wanalia. Ya Rabbi, sisi hukutupeleka huko, umetuleta peponi, umetupa kila aina ya zawadi, umetuambia tuingie na tumeingia. Umetuambia la yabla thiyabu wala yafna shababu, ubarobaro wake ujana wake haumaliziki, nguo zake haziozi. Walikulli wahidin minhuma zawjatani, na kila mmoja akiingia na wake wake wawili ndani ya pepo. Yura mukhu saqiha min warai lahmiha. Umetupa hizi neema ya Rabb. Ma lana la narda alam tubayyid wujuhana, umezieka na nuru nyuso zetu, kwani tusiridhike? Tumeridhika. Akamwambia basi kuna kitu kingine cha mwisho sijawapa. Uhillu alaykum ridwani fala uskhitu alaykum abada, kuanzia leo radhi zangu zote naziestablish kwamba ni haki yenu na ninazimimina kwenu, sitokukasirikieni milele, sina hasira nanyi milele. Sasa hizi ndio zile Mwenyezi Mungu anasema lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, watapata kila wanachokitaka peponi. Hapa duniani tunapata tunachojaliwa, hatupati tukitakacho. Wengi tuna matamanio, tuna dreams, tuna ndoto nyingi sana, lakini haziwi. Tuna mambo mengi tunayataka, lakini hayawi. Pengine yatakuwa tusiyoyataka. Tuna mambo mengi tunayataka hayawi, lakini peponi kile tunalolitaka linakuwa. Lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Basi Allah anambia uhillu alaikum ridwani fala uskhit alaikum abada, halali radhi zangu sitowakasirikia milele na milele na milele. Na kitu cha mwisho kuliko vyote, Katika itikadi za ahli sunna, fayukshafu alhijab fayandhuruna ila rabbihim, itaondoshwa pazia na watamwona Mola wao peponi. Atasema assalamu alaikum ya ahla aljanna, na watasema allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya rabbana ya dhal jalali wal ikram. Kisha tanadi ayuha almu'minun ya ahla aljanna khuludun bila maut wa ya ahla an-nari khuludun bila maut inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba taraban wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba. Hao watu wa peponi, Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Allahumma ij'alna min alladhina yadkhuluna al-jannata bighairi hisab. Allahumma ij'alna min as-sabiqina as-sabiqin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Maswala manne ya haraka haraka kwa watoto. Mwenyezi Mungu amewaekea wenye kufunga babun yusamma bab, mlango gani ambao umeitwa kwa jina kwa ajili ya ishraf ya watu wa peponi? Illa aljua.